Ulivyokuwa zamani na sasa hivi labda kuna tofauti gani?
Cha kwanza, Doro wa zamani alikuwa Doro mwenye kudharaulika sana. Sasa hivi Dorcas unayemuona mtu mwenye heshima zake, nikipita saluti, watu nyuma yangu, sijui mashabiki full kabisa. Kwa hiyo ni mtu mwenye kujielewa na mwenye vibe yake kabisa.
Moja kati ya klipu za interview moja ambayo tuliweza kuiona hivi, walizungumzia kuwa wewe una ujauzito wa Emoda. Nataka utuambie ukweli ukoje labda kuhusiana na kitu kama hicho.
Sio kweli, ni uongo. Kwa kuwa mimi na mtu wangu, hata muda mwenyewe mimi sijoto kuongea naye. Hapo kwanza mimi nashangaa.
Lakini labda ulikuwa na shauku ya kuwa naye au kitu kama hicho kwako hakipo kabisa.
So mimi kama shabiki wake tu, shauku inaweza kuwepo kwa kuwa ni mtu ambaye anapenda kazi yake, ni mtu anapenda jinsi gani anavyoimba. Kwa lazima niwe na shauku hata ya kumpa pongezi zake. Ila kama ukijua mimi na mtu wangu, sio hivyo kabisa.
Huyo mtu wako unaweza kumweka public labda watu waweze kumfahamu kwamba ni nani ambao uko naye sasa hivi.
Huwezi ukamfahamu, ipo inbox.
Kwa hiyo hawezi akazungumza wewe.
Hapana.
Kuna moja kati ya interview, kuna kijana mmoja unamuua sana hivi, alikuwa ni mwigizaji, sasa hizi amepotea sana kwenye tasnia ya Bongo Movie, ambaye anaitwa Jingo, hali maarufu kama Jingo, lakini pia jina lake halisi anaitwa Paul Dennis. Kwa unaweza kumwambia kitu gani? Maana amesema kuwa moyo wake uko kwako kabisa, lakini hajawahi kutamkia hata siku moja kwamba anakupenda.
So labda tu niseme tu kwa na mimi nampa pole. Unaponiona mimi kwanza mimi sio design yake. Mimi ni mtu mwenye kujielewa na kuwa napambana watu wenye wanajielewa. Ila tu labda tu nimpe maneno ya mwisho tu akome tu kunifuatilia na aseme hivyo tena siku nyingine.
Unamuona yeye ana level gani?
Si unamuelewa lakini.
Muelewa vipi? Ndio tueleweshe sasa yukoje.
Kwa muonekano tu anaonekana tu kama hajakaa fresh, yani kama akili hazipo.
Kwa unaona kama akili zake hazipo vile.
Ndio.
Kuna klipu za video ambazo ziliweza kutoka hivi, ziliweza kuvuja, sijui kama ilikuwa ni kweli mlitaka zivuje, kati yako wewe na Kasko Boy ambao ni chawa Follow Gadi Kapulu Matete, akasema kuwa wewe ndo mtu wake kabisa ambaye mko naye sasa hivi ambaye anatoka naye. Vipi unasemaje labda kuhusiana na kitu kama hicho?
So labda tu niwaambie ukweli, aliwahi kuwa mtu wangu na nilimpenda sana tukapendana, ila tu yashapita kitambo kabisa nyuma huko.
Yalipitaje? Kama miaka mingapi nyuma?
Yaani kikweli alivyoingia tu kuwa chawa wa follow, hapo hapo nikawa nimemcancel.
Kwa hiyo issue ilikuwa ni chawa wa Follow Gadi Kapulu Matete. Vipi labda wewe ulionaje kwamba kuna shida gani yeye kuwa chawa na kuwa na mahusiano? Maana kule sana tafuta ni pesa tu, ni riski ambayo ingekulisha wewe na mkatengeneza familia kabisa.
So labda tu tuseme yeye anapojifanya kuwa chawa wa follow, kwanza ananizalisha mimi. Mimi mwenyewe ni mtu maarufu kama follow jinsi gani alivyo. Ni bora chawa wangu kuliko ni kuwa chawa wa follow. Sawa. Mimi na follow kwa mambo hayaendi. Iweje aende kuwa chawa wa follow wakati mimi mtu wake? Kwa mambo kama Naomi aliniumiza sana, ndio maana nimemcancel.
Kwa bora angekuwa chawa wako wewe.
Ndio.
Inakuwaje labda kwa sasa, labda yupi uko naye? Maana ungetaka awe chawa wako. Nani sasa chawa wako kwa sasa hivi, labda tuweze kumfahamu kabisa kwenye media?
Ni wengi tu. Ila tu natakiwa kwanza nimuulizie kwa kuwa wengi machawa hawataki kuwekwa wazi. Labda nikimweka asije akaumia. Nitamuuliza akikubali basi nitawaambia.
Alituambia kuwa mtoto uliye naye ni wa kwake.
Mtoto hivi baba mtoto mnamjua nyie?
Ndio nataka sasa nijue, alisema yeye mtoto ni wa kwake, nataka utuambie sasa ukweli, mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa Romsawa. Msanii kama usha kuimba kuona mtu ambaye anaimba wimbo wa Bobala Bobala, ndo baba mtoto wangu anaitwa Romsawa kutoka Solution Music.
Mlishaje sasa wewe na yeye?
Hayajaisha. Tumepeana likizo
Inakuwaje, likizo ya miezi mingapi au miaka mingapi?
ya miaka 5.
Kwa hiyo ikitokea miaka mitano, baada ya miaka mitano mnakuwa pamoja tena.
Mambo kama haya.
Aisee. Vipi labda mtoto anapataje malezi ya baba na mama, au anapoyakosa hayo malezi ya baba na mama, haoni kama mnasiri mtoto au inakuwaje katika miaka mitano mume hayupo, mama anabaki na mtoto, inakuwaje kitu kama hicho?
Kiukweli tu ni usilolijua kwa kuwa anamhudumia mtoto wake kama kawaida. Yaani sema tu ipo mbali, hata akiwa wapi kabisa huduma zote anatoa kama kawaida.
Kwa mama
Kawaida tu, si unajua tena.
akihitaji huduma ya mama na yeye
Anapata bana. Anapewa kama kawaida tu. Mamake anampa, babake anampa.
anapata kama kawaida.
Ndio.
Okay, vipi labda unaweza ukatuambia nini? Maana sasa hivi tunaona tasnia ya muziki inapanda sana kuzidi movie. Labda ni kitu gani ambacho kipo kati? Waigizaji hamna tena mawazo ya kutunga movie ambazo ni za msingi, au kitu gani ambacho unakiona kati?
So labda niseme kwa wengine kama mimi, movie zangu zenye elimu kubwa sana, zinafunza afu zinaelimisha watu kabisa.
Kama wengine hawajui, la mimi naweza sana. Kwa kuwa hata kila movie yangu naitoaga lazima pongezi zinakuwa nyingi. Unakuta yani kama nafanya maisha ya mtu mwingine vile. Unasikia oh dada hapo hiyo igizo umeendana na mimi nini na nini. Kwa au ndo hawajui, la mimi naweza, mimi pamoja na timu yangu.
Watu wanasema kuwa mziki nani movie imepotea. Sasa hivi muziki ndio umetrend kabisa, ndio umeshika top. Vipi labda nyewe waigizaji, nini tatizo kwenu?
Labda tena mimi nikwambie si hamna tatizo yoyote. Kwa hiyo wanasema sijui movie zimepotea, waambie waingie kwenye channel yetu ya Global Media basi watakuta movie zenye heshima zake kabisa zinafundisha vizuri.
Watu wanasema kuwa nyinyi mmebaki kwenye social media, Instagram, TikTok, WhatsApp na pia hata kwenye media zingine zile, labda mnaonekana onekana kwenye media, mnafanya fanya makeke kwenye media, lakini kwa kwenda kwenye movie wala hamna kitu kabisa. Imekuwa hata Bongo Movie Tanzania pia na yenyewe imebaki kama hivyo. Vipi labda na nyie, mbona mmezima kabisa?
Mimi sijazima, mimi nipo. Wengine ndo wamezima kwa kuwa kuna wengine wanaenda kuuza sura, ila mimi naenda kufanya kazi. Kwa kuwa kishauza sura kwenye movie moja hapo anajikuta ametoboa hapo ameacha kazi. Ila kwangu mimi hapo kabisa mimi naendelea na kazi yangu, sijazima.
Vipi labda unaweza ukatufanyia kitu gani hapa kwa sasa hivi cha uigizaji wako, labda utuonyeshe bana Doro ambaye yupo sasa hivi kipaji kipo na unafanya vizuri.
Ha, msijali sana. Halafu tena naanzana na wewe. Tena naanzana na wewe. Hiyo mwanzo mwisho kufuatilia maisha yangu, sawa? Hivi mwanamume gani ambaye hujua hata kutoa pesa kwa mwanamke wewe? He? Mbona unajizalilisha sana wewe? Halafu nakwambia mwanzo mwisho get out. Mjinga wewe.
Doro, lakini inawezekana ukiwa na mwanaume wewe unavyokuwa naye ndio maana umepana likizo au vipi? Maana ukitaka kumchana mtu unamchana eti.
Shida yangu mimi huwa sitaki mambo ya kuficha ficha. Mimi namwambia mtu ukweli tu.
Maana sasa hizi da mimi mwenyewe nilikuwa naogopa hapa inakuwaje sasa kitu kama hicho? Labda nataka kupigwa, nataka kufanya, unaona kitu kama hicho.
Lazima mimi nikwambie ukweli. Hapo mimi nakuchana kabisa. Yaani hata ukiwa kwenye action ya makofi mimi nakutandika. Tena hapo hapa na kuanzia kwenye media.
Wewe unanipiga mimi?
Kweli. Wewe.
Doro, wanaume waga tunageuka. Nikipigwa na mwanamke mimi nafanya serious.
Upo vizuri kwani? Haya.
Vipi unaweza kuambia mashabiki wako nini labda kwa ujumla na watu wote wanaokutazama kwa muda huu?
So mimi mashabiki zangu tu labda niseme tu kwanza mimi nawapenda sana. Na nafurahi sana wanavyozidi kufuatilia movie zangu, wananipa nguvu, wanazidi kunipushi. Ila tu achana na maneno ya watu kwa kuwa wananiongelea vibaya watu. Kuna kwa wengine sio huyo hawafanyi, sio msanii, sijui amekuwa malaya, amekuwa hivi na hivi. Mimi nawaambia sawa, ni bora niwe malaya kwenye kazi kuliko niwe malaya wa kawaida kabisa anayeeleweka. Ila tu nawaambia tu aache maneno ya watu na yani masapota wangu kabisa wazidi kunisukuma mbele, management izidi kunisukuma mbele ili kazi iendelee.